Sasa kama ulijua labda ili dili la Pacome Zouzoua kwenda ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni propaganda, wacha nikwambie kwamba inawezekana a little bit kuna ukweli ndani yake. Kuna jambo ambalo limeandikwa na Shaffih Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema alichosema semaji Ahmed Ally muda mchache uliopita katika ukurasa wake kuhusu Yanga wamalizane mapema na wachezaji wake walioko huru, kwani wanaisumbua Simba wakihitaji kusajiliwa. Ni jambo ambalo lina ukweli, ndicho ambacho vyanzo vyangu vya Msimbazi vinasisitiza pia, ila hofu yangu isije kuwa ni kama kesi ya Mudathiri. Simba inatumika kuwapa pressure Yanga kutimiza matakwa ya wachezaji hao katika mikataba mipya kwa kutumia wazo la mazungumzo rasmi yapo hatua bora kwa wao free agents kusajiliwa Simba. I'm told kupitia wawakilishi kuwa muda mrefu sasa Pacome Zouzoua naye amefunguliwa mlango wa Simba kumsajili kama mchezaji huru. Simba imepokea simu nyingi za wawakilishi wake juu ya subira na ruhusu ya dili lifanyike. Upande wa Simba so fair ni iwapo mchezaji atakuwa seriously interested kutua Simba, Mr. Mo Dewji mwenyewe atasimamia taratibu zote kufanikisha dili hilo. But as for now nothing agreed. No deal yet. Simba haitaki kufanyika ngazi ya mkataba mpya kwa wachezaji hao kwa klabu ya Yanga. Hiki kitu amekiandika Augusto Malusu akishirikiana na Shaffih Dauda. So yamekuwa ni maneno ambayo nilivyoyaona nikasema wacha nipitie nione ni nini ambacho alichokiandika, lakini kuwatoa wasiwasi mashabiki wa kikosi cha Young Africans, hakuna sehemu yoyote ambayo Pacome Zouzoua ataenda kusaini, kwani ni mchezaji wa Young Africans na soon as possible mchezaji huyu atakuwa ana saini kandarasi jipya ndani ya kikosi cha ana saini kandarasi jipya ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni swala la kusubiri tuone. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi bwana, asante. Endelea kubaki hapo hapo, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Bye bye.